Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa ikizungumzika sana katika mitandao ni issue ya videographer wa Diamond Platnumz Bwana Lukamba pamoja na yule mwanamke wake ambaye anakwenda kwa jina la Cecy, kwamba inasemekana kwamba yule mwanamke wa Lukamba alifumwa chooni akifanya vitu vya wakubwa pamoja na Juma Jux. Inasemekana, lakini ni story ambayo imekuwa trending sana na lakini sasa watu wakawa wanajiuliza inawezekanaje kwamba mke wa mtu umetoka nyumbani umeenda kwenye sherehe, kwenye party, alafu mwisho siku unafumwa chooni ukiwa na mwanaume mwingine, tena ni star anayejulikana. Ina maana mlikosa hata pesa ya kwenda labda guest au ni kitu gani? Wengine wakawa wanasema hapana, ni uongo, yule mke mkubwa wa Lukamba Shumimi amekuwa akimzulia bi mdogo wake, kwa sababu si unajua mambo ya ukewenza tena. Sasa Shumimi amepatikana hapa, nataka umsikilize akizungumza kinagaubaga kuhusiana na sakata hili, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao Lukamba alimjuza. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Lukamba mambo yamemzidia, akaenda kumwambia aliyekuwa mke wake, si unafahamu tayari wamekwisha achana, kwa akaenda kumueleza. Shumimi amefanya interview na Diva, big shout out kwa Diva the Boss. Wamezungumza vitu vingi sana, lakini kilichoshangaza watu wengi ni hili la Lukamba kwenda kumuelezea kwamba oh, mke wangu alifanya hivi, alifanya hivi, kwa mambo yameenda hivyo. Lakini mbali na tukio hilo la Cecy kukutwa, inasemekana amekutwa chooni na Juma Jux, lakini pia Shumimi ameelezea kuhusiana na Lukamba kutoa matumizi ya mtoto wake, mambo mengi sana ambayo ametokea, kutaka kumuua kwenye gari, alimpiga mbele ya mtoto mpaka yeye akaamua kugongesha gari wapate ajali wafe wote. Mambo mengi sana ambayo amezungumzwa. Nataka usikilize mwanzo mpaka mwisho ili ukija hapa ku comment, udrop comment yako kuhusiana na kile ambacho kimeongelewa.
Mimi zile issue, sababu mimi sikuwepo kwenye party. Akaambia kuna kitu kinaendelea, lakini ndio wakati ananielezea mimi zile habari nimeshaambiwa kuna kitu kilitokea hiki na hiki na hiki, nisha sababu sikulikuwa kuna watu kwa lazima tukupigie mbele, si unajua zile.
Kwamba kwenye party kulikuwa na nini?
Ehe.
Kwa ni yeye mwenyewe kumbe alikueleza.
Kabla ya yeye nilishaelezwa. Kwa hiyo yeye alipokuja nyumbani, siku ambayo alifanya interview na Mchaga, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Alipokuja nyumbani akanielezea tena. Yaani alikuja hayuko sawa. Alikuja hayuko sawa. Kwa hiyo akaanza kunielezea kama kulalamika kwamba kuna kitu nimefanyia hiki na hiki na hiki na hiki.
Na mke wake.
Nikamwambia kwani unahisi ni kweli? Ah, mimi nahisi kama unamsingizia, lakini kama ni yani jinsi alivyokuwa anaongea, sababu alikuwa analalamika kwamba nimemwambia kabisa Shua hakuwa na tabia kama za kwako. Umenielewa? Kwa hiyo alinielezea, alilalamika kwangu mimi na akasema kwamba Mchaga kaniuliza ile swali kwenye interview, nimejisikia vibaya, ikabidi anamhudumia.
Anatuma hela matumizi.
Yes, japo kwa kuminyana lakini anatuma.
Mara mwisho kutuma hela matumizi ya mtoto ilikuwa lini?
Mara mwisho juzi mtoto alikuwa anaumwa na macho, kwa hiyo nikamwambia mtoto alivyokuja akawa anaumwa na macho, nikamwambia mtoto anaumwa na macho afu sina hela. Ndo
Alituma hela
akatuma 25,000.
kiasi gani? Hey, haiwezekani.
Ndio.
Seriously?
Yeah.
Lukamba.
25,000, eh.
Damn, 25,000 hela ndogo sana hiyo.
Ndo alotuma.
Unahisi anafanya hivyo kukomoa labda?
Sijajua kwa sababu japo anasema hana hela, lakini wakati tunaishi wote, kwa sababu mimi naamini kipato alichokuwa nakipata wakati tunaishi wote na kipato ambacho anakipata sasa hivi ni kile kile. Kwa hiyo kama tulipokuwa wote alikuwa anafanya majukumu yake bila kulazimishwa, bila kufusiwa. Kwa sasa hivi kuna vitu naviona kabisa haviko sawa. Katika maisha yangu sipendi unafiki. Yaani mimi ukiniuzi siwezi kukuchekea kwa kukuigizia. Hapana. Yaani ukiniuzi ni lazima nikuoneshe kwamba umeniuzi. Sasa ampendi mtoto wangu. Hiki naongea sio labda kwa kuambiwa na mtu au kwa kuhisi. Kilichonifanya mimi nisitake aina asiwe karibu na mtoto wangu kwa sababu ninajua kwamba hampendi yule mtoto. Na kilichofanya nione hampendi mtoto wangu, kuna siku mimi na alikuwa tukashaachana hivyo hivyo, alikuja nyumbani akasema nataka tutoke mimi yeye na mtoto tumpeleke mtoto sehemu. Tukatoka. Tukiwa kwenye gari alikuwa amewasha Bluetooth anasikiza music. Kwa hiyo Akawa amepaki gari.
Kwa ulikuwa wewe Cecy na mtoto?
No, mimi, baba Imran na Imran. Kwa kule kwa mwanamke wake aliaga. Sasa sijui aliaga vipi kwa sababu alipaki gari akawa ameenda kwenye M-Pesa. Wakati anarudi kwenye gari simu yake ikaita. Wakati simu inaita, kwa sababu Bluetooth ilikuwa iko on, mimi nikawa nasikia kupiga simu ni Cecy.
Simu inajiconnect.
Akamuuliza uko wapi? Anafoka. Akamwambia si nilikwambia naenda kumwangalia mtoto alafu nitoka na mtoto. Kwa nini uende? Kwani lazima uende? Si ulishaongea na mama yake kuhusu malezi ya mtoto, lazima uende huko? Sasa kama kuna malezi ashaongelea kati ya mamake na mtoto, kama kwa hiyo baba atume tu hela simuone mtoto wake. Ni watu ambao walikuwa wanacheza.
Hapana.
Ningekuonyesha video za Imran na babake zamani. Yaani watu ambao walikuwa wanacheza, wanakimbizana, wamefanya hiki, wamefanya hiki. Sasa yeye anazuia kama nani. Aliporudi kwenye gari baba Imran nikamwambia inakuletea shida, turudishe nyumbani. Akasema hapana, achana naye, twende.
Familia.
Tunamtoa mtoto yani aende tu sehemu akaenjoy. Kwa hiyo hakupenda, akafoka.
Ah, okay.
Kwa sababu gani? Baba ametoka na mtoto wake. Alafu pia tulitoka tukaenda kutafuta shule ya mtoto. Na hii aliniambia baba Imran mwenyewe. Akanambia huyu vipi? Analalamika kwa nini yani kwa sababu tulivyotoka tulisnap. Niko mimi, baba mtoto na mtoto. Hakupenda, anafoka. Kwa nini shuleni mimi na mimi nimeenda? Sasa alitaka aende yeye ni mamake. Mimi ndo mamake na Imran. Lazima niende, sijafa. Nipo hai. Kwa hiyo kuna vitu kama vile nikiviona mimi kama mama, siwezi kusema mtu anampenda mtoto wangu, kwa sababu kama unampenda mtoto lazima uache mapenzi ya mtoto na baba yaendelee. Hata mimi ningekuwa na moyo kusema ngoja leo sasa amchukue mtoto wangu na baba yake waende huko waende, kwa hiyo siwezi, kwa sababu najua ni mnafiki, hampendi mtoto wangu, kwa kusikia kwa masikio yangu mawili.
Kwenye gari. Jokes mitano tena. Kwa nini uliposti vile?
Jux si msanii.
Hapana. Siku zote hujamposti, unakuja kumposti baada ya scandal.
Mimi nimeposti scandal ilikuwa bado haipo, hata ile interview ilikuwa haijapostiwa. Nilipoposti mimi baada ya muda ndo nikaona interview imepostiwa.
Lakini baba mtoto wako alishakuhadithia, ndio maana ukaposti vile. Kwa at some point anaona kama umepanic. Na what I see kwenye chat zenu ni watu ambao mna mahusiano.
Mahusiano hayapo.
Sasa kwa nini mna chat vile?
Ametuma yeye sasa, anatuma. Si ndio pale nimemwambia hapa sasa hivi.
Ndio pale ndio umemwambia eti si jana tu.
Sija tu
Jamani, kuwa uyaone.
Hamna, hatupo katika mahusiano hivyo.
Ukutana na Lukamba sasa hivi utamwambia nini?
Tamwambia tu asinisumbue, amlee mtoto wake, tulimpata kwa mapenzi, tena mtoto wa ndani ya ndoa, asinisumbue tu, amlee mtoto wake vizuri. Yaani sitaki, natamani, yani mimi natamani hata nisiwe nampigia simu kumwambia hiki na hiki na hiki, natamani tu imefika mwisho wa mwezi matumizi ya mtoto wangu hayo hapo. Yaani kusiwe na zile kelele hata za kupigana pigana simu. Naona hata ile kupigana pigana simu huku kunaleta mambo mengine.
Kweli? Maana saizi bado ni mume wa mtu, unajua.
Ni mume wa mtu, afu sio vizuri kucheat jamani, ukiwa mume wa mtu.
Huwa na
Ulinde ndoa, heshimu ndoa yake jamani.
Kwa kweli kucheat.
Sio kuzuri. Kusaliti ndoa ni kubaya, Mungu mwenyewe hapendi.
Mambo makubwa haya.
Mazito.
Mazito kweli. Sasa mnakumbushia tu viporo.
Hapana, hatuwezi kukumbushia viporo. Hiyo ni mume wa mtu.
Kacheat kwa nani? Kacheat kwa nani? Umesema sio vizuri kucheat.
Si ndio hivyo nimesema kwamba nani atimize tu majukumu, yani sio tunapigana pigana simu.
Guys, for what I see, mapenzi hayajaisha.
Tusio
Kwenye zile chat, kwa una muenjoy mwenzio.
hapana, kwangu yameisha. Nani baby daddy? Amna, baby daddy simuenjoy. Nilimwambia tu baby daddy inabidi kila mtu amove on na maisha yake. Sasa siwezi. Nikamwambia utaweza.
Kasema hawezi ku move on from you.
Nikamwambia utaweza. Ni kweli nilifanya. Ila mtoto hakulia kwa sababu mimi nilifanya vile. Alinipiga tukiwa kwenye gari mbele ya mtoto, ndo mtoto akaanza kulia. Nilisikia interview yake, alisema ni kweli nilifanya.
Alikuwa anakupiga.
Alinipiga ndio.
Why did you do that? Na unajua kuna mtoto.
Ni hasira baada ya kunipiga, kwa sababu alikuwa ananipiga yani kama mtu ambaye ananipiga ananikaba, ndio maana nikamwambia okay basi unataka ni kama unataka kuniua niue au tufe. Ndio ilitokea hivyo. Na kipindi kile pia yani sikuwa katika hali nzuri.
That was really bad. Hali nzuri kivipi? Ulikuwa naumwa?
Ndo yale mambo nilikuwa naanza sasa. Mwanaume kaoa, haonekani nyumbani, wiki moja kalala kule, siku mbili kaja saa 10 alfajiri hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kichwa changu kilikuwa hakiko sawa.
Uliwafanya fujo nyumbani kwa Cecy Mpaka mama mwenye nyumba, I mean baba mwenye nyumba yake alipotoka?
Nilishawahi kufanya ndio.
Ilikuweje? Why? Na wakati ni mke mwenzio alikuwa na kisheria, alikuwa ameolewa kama ulivyoolewa.
Okay. Au wakati naenda kufanya fujo kwanza nilikuwa sijui kama ni mke. Nilikuwa najua tu ni hawala kwa sababu hata hiyo ndoa imekuja yani ni ghafla. Ni baada mimi yani mimi nishagundua kwamba mume wangu ana mwanamke ambaye anamfanya amebadilika hivi na hivi na hivi, na hata mwanamke mwenyewe nishie kumtafuta na akakataa. Yes. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao, nilikuwa natukanwa. Mimi sikuwa mtu wa mitandao sana. Nilikuwa sina ile, yani nilikuwa sijazoea yale mambo ya kutukanwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea labda kati yangu mimi na mume wangu, labda amechelewa kurudi. Kipindi hicho alikuwa sasa yuko na yule mwanamke, kipindi hicho hawajaoana, sijajua au kama walikuwa wameoana, lakini mimi bado sikuwa najua kama wameoana. Kwa hiyo tukigombana, kuna baadhi ya vitu nikiwa naongea, yani tukiwa kwenye ugomvi au nikimpigia simu mume wangu kama yuko naye anavisikia yeye. Halafu baadaye ile page inakuja inanitukana, inaongelea vitu ambavyo najiuliza huyu mtu kavijuaje hivi vitu.
Na ni vile vile ambavyo tunaongea.
Ni vile vile.
So ulihisi Cecy alikuwa na fake page?
Sio nilihisi, ni yeye.
Okay.
Yeah, ni yeye.
Aliwahi Cecy kukutukana in any way kwa sababu ya Lukamba? Cause anasema hajawahi. Aliwahi kukukosea? Maana ilifika point ulimwattack to the point alienda kureport polisi according to her our last interview alivyosema. Na uliitwa polisi.
Okay. Nataka niweke sawa hiyo issue ya polisi. Hiyo issue ya polisi, mimi nilikuwa tuna magomvi, yani tulikuwa tunatupiana maneno kwenye mitandao. Yeye alikuwa anaandika na mimi naandika. Alikuwa anaweka vijembe vyake na mimi naweka. Vile mwanzoni mwanzoni mambo yalikuwa ni hivi, ni moto. Kwa hiyo mimi niliweka status Insta story. I mean niliweka Insta story. Yes. Nilipoweka nikawa nimeandika vitu. Kwenye vile vitu sikutaja jina, sikutumia picha yake pia. Ila kwa sababu mimi na yeye tulikuwa kwa kipindi kile tulikuwa kwenye yale mambo.
Mvutano.
Kwa hiyo alihisi kwamba mimi ndo ninayeambiwa. Mimi nimemblock Instagram. Kwa sababu mimi mtu nikiwa hayupo moyoni sipendi kuona ni kitu chake chochote kinachomhusu. Kwa hiyo nimemblock, sijui vile vitu alipelekewa na nani. Sasa nilipokuwa niko nyumbani, ni kweli askari wakaja akaniambia nashtakiwa kumtukana mtu.
Cyber crime yo.
Nikaenda, nilikuwa na mtoto, tukaenda. Nakumbuka tulikuwa njiani, askari wakasema jana Lava Lava, akampigia Lava Lava akakutana naye sehemu. Akasema kwa nini mnapelekana polisi myamalize? Mimi nikasema hapana.
Kwa ulikuwa wewe polisi na Lava Lava.
Nataka Lava Lava tulikutana naye njiani, nilimpigia yule askari sana, namjua Lava Lava, mpigie simu, nikampigia simu, nikamwambia Shem, nimekuja kukamatwa na polisi, naelekea polisi. Wapi Kawe? Wakati naongea naye alikuwa yuko maeneo hayo, kwa hiyo akaja. Akasema kwa nini msiamalize? Nikamwambia hapana, yeye kaniambia nimemtukana, inabidi tuende polisi. Tukaenda mpaka pale, sikuingia ndani, tulikaa nje, nilikuwa niko na mtoto. Baadaye akaondoka kwa sababu Baba Imran alipanic. Alimwambia kwa nini umeenda polisi? Baadaye Baba Imran akaja, alivyokuja
Ambaye ndo Lukamba sasa.
kwa mimi nikaandika maelezo. Baada ya kuandika maelezo tukaambiwa turudi Jumatatu kama sikosei. Na kipindi kile nilikuwa naumwa, nilikuwa na mimba changa.
Ya Lukamba nyingine.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo siku ya Jumatatu nikarudi tena polisi. Kufika kule yule askari sasa, kwa sababu yeye pia ana simu, maelezo alienda kutolewa polisi ni kwamba mimi nimemtukana. Kanitukana matusi. Kwa hiyo yule askari baada ya kuoneshwa zile nini, akasema wewe umetoa maelezo kwamba huyu amekutukana, lakini mimi ninavyoona hapa huyu hajakutukana kwa sababu hajakutaja jina, wala hajaja kwenye peji yako, wala hajakutumia kwenye namba yako ya simu. Kwa hiyo tunataka wewe tuambie hivi vitu umevitoa wapi, maana huyu dada amesema yeye amekublock. Yeye akasema mimi nimetumia rafiki yangu. Akaambiwa basi mshtakiwa namba 1 ni rafiki yako kutoa vitu kwenye page ya huyu dada kukuletea wewe. Kwa hiyo askari tena akanambia ningejua kama ungetoa maelezo ya hivi tusingemsumbua huyo na anaumwa. Kwa hiyo nikaambiwa niondoke zangu nyumbani, nikaondoka.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.